Neno ambalo nimeambiwa au mada namba 6 iliyoambiwa kwamba niongoze ni kuhusu liturujia na adhimisho la Ekaristi Takatifu, sadaka ya misa, kila hatua, umuhimu na maana yake. Vile vile umuhimu wa kuongea au kumwabudu Yesu katika sakramenti kuu ya altare. Naomba nianze na simulizi, lengo kubwa ni lugha ya picha. Naomba mnisikilize kwa makini. Kuna jumuiya ya waamini. Jumuiya hiyo ni jumuiya ya wamonaki, ni watawa wa ndani kama walivyo Benediktini na mashirika mengine, ambao wanakaa ndani na majukumu yao basi zaidi ni kusali, pamoja na majukumu mengine. Wana kauli mbiu moja nzuri, kama kwa mfano wa Benediktini, ora et labora, sala na kazi. Sasa kwenye jumuiya hiyo ya monaki kulikuwa na mkuu wa jumuiya hiyo anaitwa Abate. Huyo Abate, basi katika familia hiyo tunajua kuna wanyama ambao wanafugwa katika familia zetu. Kuna mbwa, kuna kuku, kuna bata. Lakini kuna mnyama mmoja mjanja kweli kweli anafugwa katika familia zetu, paka. Mbona umecheka eh? Paka. Paka mjanja, na urafiki wa paka ni kwa maziwa au samaki. Na paka na akili kwa anajua mkubwa ni nani. Kwa anamfuata yule mkubwa. Kwa hiyo paka akawa anamfuata Abate. Basi kama samaki atapewa, kama maziwa anapewa, hivi anapewa basi. Sasa akaanza kuona mbona mimi natengwa? Akaanza kuwafuata hata kanisani. Kanakaa pembeni ya Abate pale. Anatuna mgongo. Sasa wenyewe wanaendelea na sala, na akiona ili kwamba pay attention kama vile walivyo watoto wetu hapa, wanapokuja wageni usipoangalia sana sana utaona anaruka maji, ukiona umwangalia anavuja na glasi. Pa wewe, kumbe wameniona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata paka ni hivyo. Alipoona wanasali anapiga kelele ngao ngao. Sasa kuna masifu. He Mungu uje kutusaidia, he Bwana utusaidie ima, hatukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa nami nitasikilizwa. Ndio anapiga kelele. Kwa hiyo wengine kero. Sasa wengine ni wadogo wanasema tukisimama hivi tutamuuzi Abate. Kwa hiyo basi wakapotezea, mwisho wa Abate pia ikawa kwake ni kero. Akasema ili tusali vizuri, natoa maelekezo yafuatayo. Tunapoingia tu, nyie mtamkamata paka huyu, mtaenda kumfunga kwenye mti ule, na mtamfungua baada ya kumaliza kusali. Basi desturi ikaanza hivyo, ngao kamekamatwa, ndio anaanza sala. Wakishamaliza sala wanamfungua. Imekwenda hivyo, imekwenda, imekwenda, imekwenda hivyo. Yule watu wengine wanahamishwa, wanapewa majukumu wengine pale, wanapewa kwenye monasteri nyingine, wanapewa majukumu wale pale. Baadaye ikatokea zawadi, yule Abate akazaliwa mbinguni. Mnanielewa? Akazaliwa mbinguni. Alipozaliwa mbinguni Abate yule, basi imekwenda na yule pia paka baadaye akazaliwa ardhini. Lakini desturi iliendelea. Wale waliopokea wakasema, hivi sala itaendelea kweli? Sala itaendelea kweli? Itaendelea kweli sala bila paka kumkamata na kumfunga kwenye mti? Kutakuwa na sala kweli? Wakaenda wakanunua paka mwingine wakamleta. Wakawa wanamchukua kana kageni kageni kanagoma, wanakasugudwa paka kanisani, wanakamata wanaenda kufunga kwenye mti.
Paka kazoea. Waliopokea walijua ni taratibu, ili sala iende lazima wamfunge paka kwenye mti. Sisi tunapoadhimisha au shiriki sadaka ya misa takatifu, tunajua tunachokifanya au ni mazoea? Sasa leo ningependa tupitishane. Bahati nzuri mimi ni mchokozaji wa mada tu, wajumbe na wahudumu, padri mwenzangu, kaka yangu hapa na mdogo wangu hapa na mimi, tutasaidiana kusaidiana namna gani kuona thamani ya sadaka ya misa takatifu. Wengi na mambo mengi tunayafanya kwa mazoea. Kwa nini nifanye ishara ya msalaba? Kwa nini nafanya ishara ya msalaba? Kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Moja, ninajitakatifuza kwa sababu naingia patakatifu. Mbili. Tatu, mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo nifanye ishara ya msalaba kwa heshima na adabu na uchaji. Baba, sijui kule nyumbani wanafanya namna gani, lakini huku mjini kama tulikuwa tunaangalia mpira pale na mzee Uto, kulikuwa na kengele, mtu samahani, tulikuwa tunaongea, macho yaliangalia kwenye TV, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu alikuwa anasema baba twende kule tusubiri subiri kidogo jamani. Sio nimetoa asili, lakini ndio uhalisia. Tumsifu Yesu Kristo. Sema wewe padri ufai wewe, sikukaribisha hata nyumbani kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tulikuwa tunaona pale wakati tunawasubiri mfika kama hivi, tulikuwa tunaangalia mpira basi da, mtu anaingia uwanjani kagusa hivi. Ni ishara ya msalaba hiyo. Ni ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba. Naomba tafadhali, ingawa umeketi, unaweka kwanza hapa moja, unakuja hapa kwenye kitovu mbili, tatu bega lako la kushoto, nne bega lako la kulia, afu hapa unajitakatifu. Afu haraka ya nini? Sio kuja kusali, ya nini haraka? Kwa nini? Sio kuja kusali, haraka ya nini? Kujitakatifuza ni huko. Sasa hapa kuna kibwagizo cha kwanza, kufunga mti. Naomba mkumbuke lengo, twende pamoja, isiwe kama watu wale wa kumfunga paka kwenye mti alafu bado mnakuwa mazoea. Tujue tunachofanya ni nini. Kuna ndugu mmoja alienda kusoma Urusi miaka hiyo, na kule mambo ya dini kidogo hakupata zawadi ya kushiriki maadhimisho kwa sababu ya wakati ule. Waliosoma wazee wangu hapa, wengine nawaona hapa. Basi karudi kule mheshimiwa, kitambi hicho, nywele yani anakwambia bwana kipara kikubwa, lakini kitana cha nini? Maana kinywele za umu tu. Hapa kote hapa hakuna kitu. Sasa alifundishwa, unapofanya ishara ya msalaba, mkono wako uguse pale mahali ambapo nywele zinakutana na uso, ndio hapa. Alafu kwenye kitovu. Alafu sasa amerudi akafika misa ya jioni ambao wahudhuriaji wengi ni watoto. Naye kwa sababu ya hamu aliyokuwa nayo amekaa kule mbele. Sasa kwenye kusali nitaonesha kwa jina la Baba inabidi apitilize namna hiyo. Maana bado anakumbuka kanuni kwamba mpaka uguse pale nywele ambazo zinakutana na sasa kitambi anakumbuka kitovu sasa kiko hivi, yani kitambi mpaka kimeporomoka hivi. Mwenyewe bouncer basi akapiga pa pa. Hapana, ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tujitakatifuze. Tunafanya hivyo kwa sehemu ya kwanza, napenda kueleza ni kujiweka mikononi mwa Mungu, kujitakatifuza.
Tunavyoelewa, misa ina sehemu kubwa mbili. Kuna ibada ya neno na ibada ya Ukaristia. Ni mambo ambayo tumejifunza wakati wa komunio ya kwanza na kipaimara. Kwa hiyo napenda tukupitishana, kukumbushana mambo hayo. Na katika ibada hiyo ya neno tunaanza kwa ishara ya msalaba, lakini vile vile tunakuja kwa ibada ya huruma ya Mungu, toba, pamoja na utangulizi wa siku kadiri ya masomo husika, lakini tunaalikwa kwa toba, kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio kwa sala mama makanisa ametuandalia, inaweza pamoja na mwaliko tunaoupata kwa kujitakatifuza, tunaalikwa kwamba basi Bwana awe nawe, basi awe nanyi na awe rohoni mwako. Maana yake ni jumuiya ya waamini, tunaalikwa na kushiriki pamoja ndani au pamoja na padre ambaye ni Alter Christus, anayesimama mahali pa Kristo katika sadaka ya misa takatifu. Na katika hayo tunaingia baada ya mwaliko, ndio tunaingia kwenye hiyo ibada au huruma ya Mungu. Inategemea na padri kiongozi, lakini tendo la toba tunaalikwa kwa sala ya nakuungamia. Na tunachoalikwa ili sadaka yetu ifanyike vema, tunaalikwa kuunganisha yafuatayo: akili, mawazo na utashi wetu katika kila tunachokifanya. Akili, mawazo na utashi wetu kwa kila tunachokifanya katika maadhimisho. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Sasa nikipita kwenye sala yenyewe ya toba, inavyotupitisha sala yenyewe ya toba, inavyotupitisha ndani yake, unaona kabisa chochote kile kinaanza kwa wazo. Sijui kama mnanielewa jamani. Hili jengo la kanisa, nyumba ya Mungu hii, ilianza wazo. Maarchitecture wanajua zaidi, wachoraji, na baadaye wote wanakuja kuweka katika actualization. Ndio imekuwa hivi. Au nimekosea kangwa? Maana wataalamu wenyewe wako hapa hapa. Kwa hiyo inakuja kuwa actualized, ni idea ambayo inawekwa. Hali kadhalika hata dhambi inaanza na wazo. Hata kilichochema, sio dhambi tu, hata kilichochema kinaanza na wazo, na mawazo ndio yanayojenga. Unapoyaingiza katika utekelezaji, mawazo ndio yanayojenga. Kuna dhambi za utoto ambaye kati yetu tumefanya wengi, na mimi nikiwa mmoja wapo. Dhambi ya umri ya utoto, moja wapo kudokoa sukari. Naona kuna wakubwa wangu wana vibrate tu hivyo hivyo. Lakini ilikuwa inaanza wazo, sukari iko wapi? Imewekwa wapi? Nitaifikiaje? Kuna utani mmoja sasa, sijui una ukweli kiasi gani, anasema kuna mzee mmoja alikuwa na zawadi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha kwa wakati fulani, ile miaka miezi 18 ya kujifunga mkanda, alikuwa anafanya jitihada, anamkamata nzi afu anamfungia kwenye kopo la sukari tap. Alafu akija akiona tu yule nzi hayupo, sasa na mmekula sukari, umejuaje? Nzi hayumo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukifungua tukaluka. Lakini narudi kwenye pointi yangu kwamba kwa mawazo, na ndio kitu kinapoanzia hapo, mawazo. Na wazo hujenga, linajenga lilo jema, linajenga lilo baya.
Maneno inatokana na wazo, lakini kubwa sana matendo. Sababu mawazo, maneno, alafu matendo, na ambalo linatudai tulio wengi ni kututimiza wajibu. Tunafikiria kwamba mambo mengine yote tunaweza kufanya, lakini kuna lile ambalo unadaiwa kubwa zaidi, kutimiza wajibu wowote ule, kadiri ya amana, nafasi na uwajibikaji wako. Baba wa familia, mama wa familia, mtoto katika familia, yeyote kwenye kazi, majukumu na shughuli yako, kutimiza wajibu. Kuna watu ambao tunawaita kwa mazoea na mapokeo eti mama wa nyumbani. Kwani kazi yake ni nini? Eti mama wa nyumbani kazi yake ni nini? Hana wajibu? Hey, anavokaangiza cha, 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 cha. Tena siku hizi basi huko hamtumii miko, mnatumia si vyombo gani vya huko mjini. Kule bwana mwiko ta, ukipigwa namna chumvi imekolea safi. Ukifanya kwa upendo umetimiza wajibu. Baba, mama, mtoto. Umesikia? Na nyinyi mna wajibu wenu. Lakini pamoja na hayo tunapelekwa zaidi kuona wapi tumefika. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira mwenye heri, Bikira daima. Maana yake pia intercession ya watakatifu. Na hapo kwenye adhimisho la misa takatifu, maana yake tunashiriki pamoja na jumuiya ya waamini mbinguni. Na unapomwita Mama Bikira Maria, maana yake unaita na watakatifu wengine. Nitawapa tena kibwagizo hapo cha maisha. Semekana Mtakatifu Yosefu, kama tunavyosali katika mwaka huu, namalizia mwezi wa 8, mwezi tarehe 8 mwezi wa 12. Mtakatifu Yosefu alikuwa akiombwa na ndugu mmoja, niombee, niombee, niombee. Basi kweli akawa anamuombea, ikatokea Mungu akamwita yule bwana. Kuitwa basi akaingia mbinguni. Mtakatifu Yosefu si yuko kule bwana? Petro yuko na funguo zake, kachacha chacha chacha chacha, katizama namna hii hivi, wewe umeingiaje huko? Umeingiaje huko? Na mimi ndo na funguo hizi nimepewa na Yesu, funguo za kufunga na kufungua, wewe umeingiaje? Ah, unajua anatetemeka tu hii, unajua ni sema umeingiaje? Unajua maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu ni nani? Yosefu ni nani? We Yosefu, naam, vipi? Imekuwaje? Bwana, maombezi nimemwombea, basi kwa neema ya Mungu yuko huko. Wewe nani? Ulipewa funguo hizo? Tena anafanya nini? Ulipewa funguo hizo? Haya, toka. Toka. Yosefu akaanza kuondoka. Baada ya kubuka, taondokaje wakati nina mke wangu huko? Tumsifu Yesu Kristo. Akamfuata Bikira Maria. Bikira Maria, aise, bwana mimi naondoka narudi duniani. Vipi? Nimefukuzwa. Na nani? Petro. Kwa nini? Hivi. Tunaenda wote. Nikuache besti yangu? Tunaondoka wote. Funguo hizo. Basi akatoka. Mama naye Maria akasema, bwana mimi siwezi kuondoka hivi peke yangu. Na mimi najua hapa na wako wenye kunifuata hapa. Unaona? Akaanza, mimi ni malkia wa manabii. Malkia wa mababu. Ndio kina Abrahamu wale. Wakatoka kama vile kina mzee Uto hivi na mvi zake. Wanafuata tu. Mimi ni malkia si wa nani? Wanakuja. Wote wote wote. Sasa kasheshe ikaja, mimi ni malkia wa mitume. Petro alienda kwenda, tumsifu Yesu Kristo. Lakini na wajengea picha kwenye adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Really we have a celestial body. Celestial family is there. Familia ya Mungu iko hapo tunapoingia kwenye adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo kuanzia mwanzo, jua wenzetu hawa wanasema kwamba ukiwa kule nani unakuwa upande huu na upande huu. Ndugu yangu bwana alikuwa mbele yangu mwaka mmoja.
Lakini alikuwa anajua Kiarabu mpaka anamuogopa. Bado unaendelea na jitihada yako hiyo. Yaani anasema kwamba ukienda huko unainama kwanza hivi tu unasalimia, maana huko kuna shetani, siku kuna jini na huko kuna jini, sababu ndio majirani zako. Sisi tuna watakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuna watakatifu. Sasa tunapoomba huruma sio hapo tu, lakini vile vile tunapoomba huruma na neema, niunganishe na kingine ambacho napenda kukizungumza wakati wa ubatizo. Nini sababu au nini faida ya kuwa na somo zetu watakatifu? Ni waombezi wetu. Ni waombezi wetu. Lakini pia ni mfano wetu wa kuiga, wa kufuata, sio wa kuiga, wa kufuata, mfano wetu bora wa kuwafuata. Sasa utakuta pengine mtu anaambiwa, bwana wewe bwana, unajua nimekupa jina la babu yako. Ah, mimi sijapewa jina la babu yangu. Kwa uhalisia nimepewa jina la mtakatifu Somo, ambao pia babu yangu alipewa pia hilo. Sio jina la babu yako, hii mizimu hii. Ni watakatifu wale. Kwa hiyo tuwatumie pia watakatifu tunaposali, tunapoomba, tuunganyike nao katika adhimisho la misa takatifu, lakini pia katika maadhimisho mbalimbali ambayo sisi tumeazimia, tumekusudia kufanya. Tuwaite tusali nao pamoja. Kuna mmoja kwenye mambo haya ya watakatifu alisali na mtakatifu mmoja akamwambia, hapana, mimi sina msimamizi na msimamia wa jina hili. Eti baba, mimi jina langu naitwa nani? Jina langu Timotheo. Lakini mambo ya mjini, mambo ya mjini mjini haya, eti timu, mimi timu ya mpira. Hivi kuna mtakatifu timu? Yupo? Eti baba yupo? Hayupo. Lakini mambo ya mjini mjini napenda timu. Timu ya mpira. Sasa kuna majina mengine mpaka unacheka. Jina zuri Caroline au Carlos, eti Kalo la chooni. Kuna mtakatifu huyu. Na mimi nasema msicheke tu, tumsifu Yesu Kristo. Unakatiza, maana hata mtakatifu anasema bwana mimi sina somo wa mtu, yani mimi sina mtakatifu, yani sina mtu ambaye namsimamia jina hilo, jina la namna hiyo. Sasa kule Unyamwezini kuna majina mengine yanafurahisha sana. Mjomba wangu anaitwa Francis. Sasa kwa Unyamwezi na Kisukuma tuseme lafudhi yake. Alikuwa akiitwa na bibi, wewe Francis, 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 Francis. Sasa usiposikia jamaa anasisitiza wewe Fala. Kwa hiyo tuite majina yetu vizuri. Umesikia nyinyi? Usikubali mtu akatishe jina lako. Sawa? Jina lako nani? Jina lako nani? Wewe yoyote, kila mmoja ataje jina lako kwa nguvu. Jina lako nani? Wote tajeni majina yao. Jina lako nani? Basi wakuite hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba tunapoingia kwenye maadhimisho haya ndani ya misa takatifu, tujue tunaunganika na familia pia ya mbinguni. Basi tunapoomba huruma ni kujitakatifuza ili tuweze kustahilishwa kuwa katika hali stahiki ya kushiriki yale matakatifu ambayo kwayo kwanza kwa neno lake linakuja kututajirisha. Pili, kwa sehemu ya pili, kwa sakramenti ambaye ni mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tunapomaliza sehemu ya ibada hii ya toba, ndani yetu tunapaswa pia kusifu, kushukuru. Ndio hiyo kama Dominika, sala ya utukufu, kama sio kipindi kile ambacho mama kanisa anatuambia tuache sala hiyo, lakini vile vile ni kusifu pamoja na malaika utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Ni sala inayotukumbusha zawadi ya Kristo kumwilika, zawadi ya Kristo kuwa kati yetu kwa mwaliko ule wa malaika. Na baada ya hapo tunaalikwa kusikiliza neno la Mungu ambao ndani yake ni Kristo anaongea nasi. Desturi iliyopo kwa siku ya Dominika, desturi iliyopo ni masomo mawili. Mara nyingi somo la Agano la Kale na somo la Agano Jipya na somo la Injili. Lakini yote Mama Kanisa ametupangia kadiri ya dhamira ya siku husika. Na swala hili si la kujiwekea tu au kujiamlia tu, ni utaratibu wa Mama Kanisa kuwalisha watoto wake mahali popote pale duniani. Ukiwa Afghanistani, Injili ni ile ile. Ukiwa Kongo Brazzaville, Kinshasa, si wapi, Injili ni ile ile. Na adhimisho ni lile lile. Labda tu mliturujia wa jimbo aseme vinginevyo kadiri ya utaratibu na mazingira husika. Hivyo kwenye neno la Mungu tunachoalikwa, na hasa nikitumia ile ishara ya kujitakatifuza pia. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa pengine na Mathayo, utukufu kwako e Bwana. Maana yake ni kwa akili yangu, kwa kinywa changu na katika moyo wangu nihifadhi. Kwa akili yangu nielewe, kwa kinywa changu nikiri, nitamke, na ndani ya moyo wangu nihifadhi. Kuna maelezo mengine zaidi ya hapo, lakini nimependa kutumia kwa kifupi. Ni kwa utashi wangu, yani akili yangu naelewa, nipoke, kwa kinywa changu nikiri, na vile vile nitangaze, lakini pia nisiache, nisitoe tu, vile vile nihifadhi. Na kwa matoleo ya namna hiyo tunajiweka vile vile mikononi mwa Mungu katika matoleo yetu kwa vipaji ambavyo vinakuja kuunganishwa na mkate na divai. Kwa hiyo chote ulicho nacho vinakuja kuunganishwa na sadaka ya Kristo ya pale Kalvari inayotolewa madhabahuni. Kwa hiyo tumieni nafasi hiyo pia vizuri, waamini wenzangu, tumieni nafasi hiyo vizuri kushirikia kazi ya mikono yenu, kwa sababu mkate na divai vinawakilisha shughuli unazozifanya. Na sala ile ambayo tunapotolea dhabihu sisi mapadre, bahati nzuri mara nyingi na sehemu nyingi huwa muda huo watu wanaimba, lakini maneno yake ni haya: utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunakutolea. Ni kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Ni kazi ya mikono ya wanadamu. Sasa kazi ya mikono yetu, shughuli nyingi tunazofanya vinakuja kuwekwa pale altareni pamoja au katika mkate huu na divai. Kuna baraka, kuna balaa. Tumieni vizuri hiyo. Na tunaitikia utukuzwe Mungu milele. Hali kadhalika kutolea divai. Na baada ya hapo basi tunaingizwa sasa katika historia hiyo ya ukombozi kwa maneno ya padri anayotualika ya kuombea dhabihu, lakini vile vile sala ya Ekaristi. Maneno yake tapenda nitumie sala ya kuchagua Ekaristi ya 4. Yesu alizunguka akitenda kazi njema. Naomba msikilize maneno ya sehemu ya kwanza, muone utajiri uliopo katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Baba wa rehema zote na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na mkombozi wetu. Yeye daima aliwaonea huruma walio wadogo na maskini, wagonjwa na wenye dhambi, akawa jirani wa wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo aliutangazia ulimwengu kwamba wewe ni Baba, nawe unawatunza watoto wako wote. Kwa sababu Yesu pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu Na kuhimidi, na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ukiangalia sala hii inavyotuunganisha na maisha yetu ya kawaida kabisa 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 kuelekea wokovu wetu, kwa kupata wokovu wetu. Hivyo waamini wenzangu, tunaposhiriki adhimisho la sadaka ya misa takatifu, tuone, tuelewe kwa akili yetu, utashi wetu, na kuweka niseme ufahamu wetu vizuri, tunazidi kujenga katika hali ya neema na kujipatia pia baraka katika adhimisho tunaloshiriki katika sadaka ya misa takatifu. Ningeweza kueleza mengine mengi, lakini ndani yake tunaposhiriki sadaka ya misa takatifu, pale padre anapo bariki vipaji vile vya mkate na divai, basi nashukuru tulikuwa tunaongea na kaka yangu hapa ndani kule, kuna wengine pia mnajibariki sehemu ambapo kimsingi kweli hampaswi kujibariki. Mnajifanya kwamba ninyi mmekuwa Ekaristi takatifu ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu. Hapo hapana, ila ukiona basi fanya, lakini kimsingi kitaratibu hapana. Baba si ndio? Kaka yangu alikuwa anasema kule ndani, father, yani baba kuna na wenyewe wanakuwa eti wanataka kuona na wenyewe kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni kwa vipaji vya mkate na divai, na kwa vile ambavyo viko hapo tu, hapo tu madhabahuni, kama kuna kingine kimekaa pale pembeni, kwenye pale kwenye kile kitambaa kile, hivyo hapa, na ndivyo vinakuwa mwili na damu ya nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Na anapoinuliwa ni Yesu, ni Yesu kweli, Yesu. Na anapoinuliwa, sawa, mama kanisa ametupatia pia zawadi kwamba kuna ibada ya kuabudu, lakini hata wakati huo pia anapoinuliwa juu, useme neno, umwambie kitu. Unajua wakati mwingine nikisema quotation sio kina nani Papa Leo au nani, pengine hata hayatusaidii sana. Lakini ukweli tujue kabisa uwepo wake unapatikana kwa maneno ya Kristo mwenyewe aliyoyatamka, yanayozungumzwa au yanayotamkwa na padre halali kwenye adhimisho la misa takatifu husika. Huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Tayari. Hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Ni Yesu kweli katika maumbo hayo ya mkate na divai. Kwa hiyo heshima husika inapaswa kuwapo. Si baba Paroko bado mnatumia viti vya namna hiyo ndani? Basi, lakini hata hivyo sio vizuri. Sio vizuri, pamoja kwamba mnatumia viti hivi, si vizuri kufanya ifuatavyo. Alafu nikiangalia sio ni shape ya watu kupanda bodaboda ukweli. Kuna shape ya kupanda bodaboda ukweli? Mbona kanisani mnakaa kama vile tu watu mnani? Kama wale watu ambao wanapanda bodaboda. Hujui kama unajiumiza. Tumsifu Yesu Kristo. Be straight, tumsifu Yesu Kristo. Kukaa kibodaboda, tumsifu Yesu Kristo. Piga magoti ya heshima. Kuna tabernakulo kama nilivyosema mwanzoni, samahani sikuwa nimeanza nayo. Goti lako hiyo. Taratibu kwa heshima. Ukisema unamwabudu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Hali kadhalika inapokuwa nafasi ya kupiga magoti, naomba acheni ubisho. Kama uumwi, piga magoti. Kama uumwi, ukiwa unaumwa, Mungu anajua. Sio jamani? Anajua. Mpe heshima stahiki.
Mpe heshima stahiki. Ni Mungu kweli na mtu kweli katika maumbo hayo ya mkate na divai. Baada ya hapo tunashirikishwa kukiri fumbo la imani kwamba kweli tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja au mpaka atakapokuja. Lakini maana yake ni nini? Ndani yetu tunabaki na tumaini yakini kwa maneno yake Kristo mwenyewe kwamba naenda kwa Baba kuwatayarishia makao, ili kule mimi nilipo na nyinyi mje kuwa pamoja nami. Na ndio hiyo tunakiri kwenye kanuni ya imani kwamba kuna maisha baada ya hapa, kwa maana ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Zawadi hiyo tunaikiri baada ya tendo hili la kumwilika kwa mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunafanya hivyo kwa matumaini ya kuja kuishi na yeye milele kwa chakula hiki cha Roho, Ekaristi Takatifu. Sasa tunapata zawadi ya kushiriki. Tushiriki Ekaristi Takatifu katika hali gani? Hali ya neema. Hali ya neema. Naomba hiyo andikeni kwa herufi kubwa. Kwa hali ya neema. Na hali ya neema inapatikana sana na kwa hakika kwa ondoleo la dhambi unapoungama. Wengine kwenye sala ile ya toba mpaka unaweza kuwaonea huruma. Nimekosa mimi, pu. Mapilo zinatoka. Nimekosa mimi. Hazitoki. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa kuungama. Tukimbilie sakramenti ya kitubio. Tukimbilie sakramenti ya kitubio. Tujongee kwa moyo unyenyekevu kwenye sakramenti ya kitubio. Kwetu hapa Dar es Salaam, mimi sioni hata sababu. Inaweza kuwa pengine miwani ya baba paroko hapa inakutisha. Wanapenda kuwatania pale parokiani kwangu Bikira Maria Mama wa Huruma. Sasa jamani, wewe na macho yangu makubwa kama toshi, masikio kama dishi, sasa jamaa huyu jamaa vipi? Kuna Kilongawima, kuna hapo Buffalo, kuna hapo, kuna pale, kuna pale, na kuna mapadri wanatembea kama hawa. Kamata! Kamata kama huyu baba, nahitaji kumaungama. Hawa. Jitakatifuze, unasema mweupe safi kabisa. Napenda kutumia mfano mzuri kwa maisha ambayo sehemu kubwa tumekulia hivyo. Sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuna maendeleo sasa hata huko tulikotoka. Sasa hizi kuna mvua zinanyesha ndani ya nyumba, kwenye ile mabomba ile, wow. Lakini enzi ya mwalimu nasema baba amekaa pale yuko na tena samani kidogo kwa kuonesha ni baba wa familia, kajifunga kanga ya mama. Ana mswaki wa mti. Hamjambo? Ni nacheka. Tumetoka mbali sisi wahenga, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, muwe mnapeleka nyumbani mnakaa kwenye museum, Hawajui tulitoka kwenye miswaki ya miti hawajui. Hamjambo? Salama salama. Anaingia ndani. Huyo. Tena kama bahati nzuri akiwa mrefu kama mtu fulani hapa nimemwona. Passport size unaweza kushangaa tu keep kopo hilo kio anaoga. Haoni aibu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama amesema bega, wengine wanaona hata mabega, tumsifu. Lakini haoni aibu. Nataka kueleza nini? Kwamba kwenye kujisafisha kimwili hatuoni shida. Nakimbia kwenda kuoga afu na outing. Lakini kwenye kuungama, tumsifu Yesu Kristo. Kwenye kuungama, nauliza, kwenye kuungama kwa nini? Tujitakatifuze, tujisafishe. Na hakika nakwambia unapoungama Unajisikia amani na furaha moyoni. Naweza nikapiga story nyingine hapo basi, safari leo mbona tuunganishia CD nyingi tu hivyo, pokeeni tu. Mababa, najua mtakuwa mshasikia sehemu fulani, kama sio hapa mnavyosikia kwangu. Wanadanganyana wakati mwingine waamini wenzetu, sema unaona hata mapadri hawa wanatuungamisha sisi. Halafu wao wanaenda kuungama kwa askofu. Askofu anaenda kwa kardinali, kardinali kwa papa. Uongo. Padri kama padri hawezi akajiondolea dhambi, hawezi akajiungamisha. Hawezi. Hawa kaka zangu wanaelewa. Lakini padri anamhitaji padri mwingine kwa maungamo. Ndio shughuli yake. Kwa hiyo napoeleza hicho nitajamara hata mimi najisikia furaha na amani napokwenda kuungama. Najisikia mwepesi. Tumsifu Yesu Kristo. Safi, safi. Sasa tena unaenda kuungama maskini wewe unaanza kuungama mara nyingi. Ungama taratibu. Nilitukana mara 4. Sasa mgeti anasema eti mimi ni mwizi, maana unaridhika kuwa mwizi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Eti mimi ni wa hivi hivi tu, tumsifu Yesu Kristo. Basi lakini nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Sasa nakuja kwenye kumpokea Yesu katika Ekaristi Takatifu. Tuje kwa moyo wa unyenyekevu. Bahati nzuri sauti yangu inajitosheleza kwa muda na kwa hiki ambacho nakiongea. Tulichofundishwa kiutaratibu, mikono yako hiyo hivi hivi. Najua uhenga sio nyimbo vinaanza kukosa ushirikiano, lakini mikono yako hivi hivi. Hakuna ambaye hajafundishwa. Tumefundisha kwenye komunio ya kwanza, kwenye kipaimara. Tumepoteza watu taratibu. Pale napenda kuambia jirani zangu, pale waamini wenzangu, kwa sababu tuko karibu na kambi ya jeshi. Kama sio zamani. Hivi ya nini? Nenda hiyo sawa. Umeshindwa hapa, basi hivi au hivi. Sio otherwise. Mwingine. Alafu akifika pale kukomnika, zamani kidogo. Mnipokee. Nipokee. Anafika pale mguu mmoja hivi tafi jogoo anakojoa. Naomba mnipokee, sawa eh? Mnanisikia huko eh? Naomba mnipokee. Ni heshima, nenda mikono yako hivi, fika pale. Namna ya kukomunika hapa, baba paroko amekabidhiwa, atajua namna gani ya kuzungumza. Lakini kuna sehemu nyingine, kwa mfano pale kwetu Bikira Maria Mama Huruma, kuna komunika mdomoni. Tunaambia mwenye komunika mdomoni. Sasa sio mfano mtu anawaambia hivi. Aliyepewa amana ya kusimamia mambo ya uchungaji na utume, huyu hapa atawaambia vizuri zaidi. Lakini pale naambia mdomoni, toa ulimi wako. Mwili wa Kristo. Amina. Sasa mdomoni kama sanduku la barua. Oh. Sasa yani unanifanya padri wa watu sasa kama nicheze darts hivi. Mwili wa Kristo. Kama ni mdomoni, toa ulimi. Mhudumu amweke Yesu juu ya ulimi wako, mwili wa Kristo. Tena meza mate maana. Amina. Unatoa ulimi. Pap. Anaweka pale. Kama ni mkononi, ilikuwa ni maongezi yetu pia. Kimsingi na desturi, mikono yote ni mali ya Mungu. Yote. Najua kuna ndugu zangu mimi malefti. Left hand kama magari yale. Left hand. Sawa? Wewe mmoja wapo. Umeona? Hivi mkono wa kushoto juu, ili wa kulia ambao tunautumia fikra yetu kwamba ni mkono wenye heshima zaidi, basi kwa mapokeo mazuri Uchukue Ekaristi Takatifu ukomunike mwenyewe, una haki hiyo. Sawa? Una haki hiyo. Lakini pia uitikie neno amina. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Basi, lakini hii mababa watawaambia tena kwa nafasi zao pia. Ila mimi napenda kuwaambia mambo matatu ambayo nishakutana nayo. Wengine sijui ndio usomi. Hata sijasema unacheka. Basi bwana, naishia hapo tumsifu Yesu Kristo. Yaani unajua nikamata, unajua nasikitika kwa nahubiria majengo kule, lakini nilikuwa napenda nisikike na wao. Basi baba, na tii. Kwa hiyo mwili wa Kristo, amina. Sasa ndio si sababu ya usomi. Mwili wa Kristo, jamani, tena na meza mate. Of course yes. Kuna majibu, tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine mwili wa Kristo milele amina. Au mwili wa Kristo tumaini letu. Hata mwingine pia alikuwa anatuonea hivi mapadri nafikiri, kwa sababu nakomunika mwili na damu ya Kristo. Eti mwili wa Kristo anameza lamati na damu yake pia. Lakini yote naweka nakshi kutaka kuwarudisha nini tunachopaswa kuitika. Sawa wapendwa? Bahati mbaya mnachukua mifano zaidi kuliko uhalisia. Nini tunachopaswa kuitikia? Mwili wa Kristo, amina. Lakini kwa wakati wote utokea mwanzo mpaka tunapoendelea mpaka tukafikia pale mwisho, ni kwamba tunashiriki pamoja na jumuiya ya ndugu zetu mbinguni. Hilo la muhimu. Mwishoni tunafanya sala ya pamoja ikiwa ni hitimisho la adhimisho, tukijikusanya na mama kanisa pamoja na jumuiya hayo, tukisema kabisa tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa mwishoni tunapata baraka kutoka kwa padri kiongozi wa ibada. Nimalizie kwa maelezo haya. Padri aliulizia kwenye misa takatifu sehemu gani nzuri inakugusa lakini inakuingiza katika uwajibikaji sehemu gani? Basi watu wakajibu pale ambapo Yesu anashuka. Sema jibu lako ni zuri lakini si sawia. Yaani kwamba ni wapi ambapo wewe kuna uwajibikaji? Sasa ni pale padri anapoweka mikono Yesu anashuka hapo. Hapo ndo pananigusa, najua kuna uwajibikaji hapo. Sema ni zuri lakini sio sawia. Mwingine akasema yani pale padri anapotuambia Bwana awe nanyi, maana anaingia mpaka ndani yetu. Basi wakajibu. Kumbe huko pembeni wako kuna katoto bwana. Unajua tena jinsi anavyofanyaga wa jamaa ili aonekane. Kwanza alianza hivi. Akaonekana, akaonekana haonekani, eh? Akaonekana. Akaonekana. Basi kakaanza kusimama hivi. Kakaona haitoshi, kaka, yani mpaka macho yaonekane. Haya, sema. Kakaiweka vizuri. Pale pale anaposema nendeni na amani. Mnacheka, lakini ndio aliyepatia. Misa ina believing part and behaving part. Believing part ndio hiyo imefanyika kuanzia mwanzo mpaka hapo. Behaving part sasa nenda ndio hiyo ya sinodi. Ushirika, ushiriki na wamisionari. Sasa unatumwa. Mimi naomba niishie hapo. Karibuni kwa maswali na majibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kaka yangu Max. Haya.
Msifu Yesu Kristu. Asante Baba Padre kwa maelezo haya ya liturujia tangu mwanzo wa ibada ya misa takatifu mpaka kwenda kuwajibika. Yako maswali mengi, lakini nataka nizungumze swali ambalo tulizungumza leo, ambapo leo tulikuwa na mkutano, baba ya paroko hakuwepo. Swali ambalo liliulizwa lakini bado lilihitaji maelezo zaidi, na ni hilo hilo la kwamba tunapokwenda kukomunika kwa upande wetu, lakini kama ulivyoeleza, mwenye mamlaka mwisho katika parokia ni paroko, na labda kwa sababu paroko wetu yupo, yeye ataelekeza kwa mujibu wa uparoko wake. Tunapokomunika sisi tulizoea traditionally kwamba tunapokea kwenye ulimi, ndivyo tulivyozoea. Mwili wa Kristo, amina. Lakini kwa sababu ya corona tukaanza kupokea kwenye mikono. Lakini kwenye mikono pia sisi tulikuwa na namna mbili. Namna ya kwanza ni kutanguliza mkono wa kushoto ukawa juu ya mkono wa kulia. Padre anapokukomunisha unachukua mkono wa kulia ulio chini, unakomunika, unaondoa hostia ile. Na tulisisitizwa, nakumbuka kwamba hata kama kuna chembe chembe hizo zilambwe, bado ni mwili wa Kristo. Na ya pili, Baba Padre, na ya pili ni hii, kuchukua mkono wa kulia ukaweka. Baba Padre, sio kama unasikiliza. Ndiyo. Hiyo ya kwanza ni ya kuchukua mkono wa kushoto ukaweka juu ya mkono wa kulia, ambapo pia tulielezwa, manake tulikuwa tuna mapadre au tuseme kuna mapadre walikuwa wanatoa maelezo na wakati mwingine yanakinzana. Huyu anasema mkono wa kushoto uende juu ya mkono wa kulia, mkono wa kulia uchukue ujikomunishe. Na mwingine anasema uchukue mkono wa kulia uweke juu ya mkono wa kushoto, alafu uondoe kwa ulimi. Vyote ni sahihi au ipi ni sahihi? Nianze na hilo baba.
Samani, nashukuru, naomba kidogo nirekebishe. Kukomunika kwa mikono hakuanza wakati wa corona, kulianza kabla. Ni katika aina mbalimbali ambazo kanisa liliridhia ukomunikaji. Zamani ilikuwa kupiga magoti tu tu na kukomunika kinywani. Baadaye ikaja kukomunika tumesimama, aidha kwenye piu au kwa foleni. Baadaye imekuja ya foleni ndio ikaanza kuchukua kasi kwamba wanakuja kama ile ya kutoa sadaka. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kwanza ilianza si kwa sababu ya corona. Corona imekuja kama kusisitiza tu. Na upokeaji kinywani ni kweli unavyoeleza, si tu kwa sababu hiyo tena ya corona, lakini pia kuna changamoto nyingi. Unajua kuna watu kweli bwana, unapompenda Yesu unamkomesha mwili wa Kristo mpaka analamba na mdomo wake. Sasa utakomesha wangapi? Si bora mkononi bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo. Yesu mtamu jamani. Oh. Kwa hiyo hilo unaweza kuwa ni swala la afya vile vile. Kukinzana, hakuna ukinzani, isipokuwa ni namna ambayo inapelekea wewe ambaye unapenda kumkomunika Kristo kwa kinywa chako kuweka mkono wa kushoto juu au kulia na kupokea mwenyewe kwa ulimi, hakuna tatizo. Ndio maana nilianza kueleza mikono yote imeumbwa na Mungu, ila mapokeo yetu, huu mkono wakati unatajwa kwa mambo mabaya mabaya tu wa kushoto, sivyo? Lakini ni mkono wako na Mungu ameumba katika mwili wako. Sasa hizo pale ndo tapes ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, tufikie tuone zina ukomo wake. Kwa hiyo baba, kwa nani yako ulizungumza, wote walieleza vizuri. Huyu kwa mkono wa kushoto juu ili uweze kukamata. Nimesema kwa mkono wa kulia kwa sababu unaonekana ndo mkono tunaupa heshima zaidi kuliko mkono wa kushoto. Lakini yote ni mikono ambayo Mungu ametujalia. Ya pili, kwa kuweka mkono wa kushoto juu na ukakomunika, si tatizo. Si tatizo.
Mwenye kueleza mapadi ndio wenye amana, lakini pia wakati mwingine sisi pia tunakuwa na cha kwetu, kwamba nataka niwe na hiki tu, kwamba nilicho nacho ni mimi kichwani mwangu. Kwa hiyo ningependa tu tunawasikiliza, mengine baba paroko ataelekeza vizuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.